Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Ya Rabbi as'aluka biasmaika al-a'la al-a'azzu alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'taita wa bin-nuri alladhi aqramta ya man la tansani kaifa ansaka ya arhamar rahimin. Wassalatu wassalamu ala almustafa al'udhma nabiyyi al-ummi wa ala alihi wa ashabihi al-akramin. Faya ibadata Allah, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo tumewaletea vipindi vyetu vya ndoto, na kama tunavyosema siku zote kwamba ndoto ni moja katika bishara ambayo mwanadamu anaweza bishara ile akaichukua, ikawa mbele kuna mambo mawili, ikawa kuna kheri au ikawa kuna shari. Lakini kama kuna shari, basi anajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwamba kuna kheri, basi ile kheri anaiendea ili mradi aweze kupata mafanikio, kwa sababu unaweza kuota kheri katika ndoto lakini ukaidharau, lakini kupitia kazi yako, kupitia elimu yako, kupitia utafutaji wako, basi ile kheri ikapita katika mikono ile na ukaweza kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ile ile ndoto ambayo umeiota, lakini wewe ukaidharau. Na ndio maana wanachuoni wanasema atakapoota mtu ndoto yoyote iwe ya kheri basi au ya shari, lazima apate uabir, apate ufasiri, ili mradi kuweza kujumuisha ile ndoto akaweza kujua malengo ya ndoto ile. Lazima upate mtu ambaye rajulun alimun ya'lamu a'lami ru'ya, mtu aliyekuwa ana uwezo wa kujua elimu za ndoto akakutafsiria ndoto ile. Leo mimi nakwenda kuelezea ndoto ambayo kama utaiota wewe, basi wallahi alazim umaskini unakutoka hivi hivi au unauacha. Nikisema umaskini unauacha, kwamba labda wewe ni fukara, labda huna chochote katika maisha yako, lakini una dhiki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia uwezo wake usiku umelala akakuletea ndoto hizi, lakini hujui ndoto hizi zina maana gani. Basi ujue unapoota ndoto hizi, basi ujue moja katika jambo litakalokutoka ni ufukara na umaskini, na riksi zako Mwenyezi Mungu atazifanya kuwa ni riksi ambazo za kheri. Wayarzuqu min haisu la yahtasib, na atakupa riziki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujui zinatoka wapi, katika mifumo gani. Na ndio maana ukaambiwa ndoto zimegawika makundi mawili, arru'yatu min Allah, kuna ndoto za Mwenyezi Mungu, na arru'yatu min ash-shaytani, na kuna ndoto zinazotokana na mashetani. Kwa mfano, kuota unaruka, kuota unapaa, kuota unaingiliwa, kuota unafukiwa kaburini, kuota unafukuzwa na watu, lakini hizi zote ni ndoto za mashetani. Lakini arruyatu min Allah, ndoto za Mwenyezi Mungu zinakuwa nzuri. Kwa mfano, unaweza kuota umepata pesa, umepata mtoto mzuri, umefanikiwa katika kazi, umefanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo leo tutaeleza ndoto hizi ili mradi wewe ambaye uchumi wako umekuwa duni na bado unaota ndoto hizi, basi ujue kuna baraka mbele, kuna miftahul farji, kuna ufunguo wa faraja katika maisha yako. Lazima utafute mtu mwalimu ambaye atakuwa anajua aweze kukupa njia nini ufanye ili mradi kutimiza malengo yako. Na ndio maana sisi tuko hapa Tanzania kwa Sheikh Salum Damba, unaweza ukatutafuta kwa namba zetu hizo ambazo zinazopita katika chaneli yetu, tueleze, tukubaliane, tuzungumze, tukufafanulie ndoto. Tuna elimu hizi za kutafsiri ndoto, tujue nini unaota, una malengo gani, ndoto zako zinakujaje biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa leo tumwangalie mtu huyu ambaye atakwenda kutoka katika umaskini atakapoota ndoto hizi, ikiwa ndoto hizi atazifuatilia Na kuzitengeneza katika ibada, katika mambo ambayo zitakayokuja. Lamma kanat ruya, lazima mtu ajue ndoto inapokuwa ma a'lamtuka min khilafin mudabbihuha, ndoto yoyote inapokuja katika usingizi wako, ma allamta bi khilafi mudabbihuha, inakuja kwa tofauti unavyoiona, yani inakuja ndoto tofauti katika usingizi wako, na ndio maana wewe inakuchanganya, kwa sababu unaweza kuwa huna mali, unaweza kuwa wewe ni fukara, unaweza kuwa wewe ni maskini, maisha yako dhiki na watoto wako na familia yako, lakini je, maallamtaka min khilafi mudabbiwa, kile unachokiota katika ndoto yako au yale mambo ya kitajiri ambayo unayaota katika ndoto yako, mudabbiwa, je, wewe unahisi kwamba hayawezekani kwako au hayawezekani kupatikana kwako? Sheikh anasema wansaraftuha min usuliha bidhiyada, basi jua hayo mambo ambayo unayaota katika maisha yako, nsaraftuha bidhiyada, yanataka tu upate ziada. Ziada maana yake nini? Akasema addakhalatin walqalimatin almarudhatin wantiqalaha an sabili lkhairi, lazima apatikane mtu ambaye atatoa mwelekeo, atatoa sawa njia ya kile ulichokiota, min sabili lkhairi, uweze kupata kheri. Kwa hiyo maskini huwa ataota ndoto hizi za mali, za pesa, za uchumi, lakini akiangalia hali yake mbaya. Lakini je, atawezaje kutoka hivi? Ndio Sheikh akasema watawilaha ntaraftaha an sabili lkhairi, lazima afanyiwe vitu ili mradi ile kheri aweze kuikamata katika mikono yake. Kuna mtu yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko Holland, yuko Dubai, anaota tajiri, anaota mali, lakini kumbe ana umaskini wa jadi kabisa ambao umemkamata katika maisha yake. Kwa hiyo anasema shekhe, wantiqalaha an sabili lkhairi, lazima afunguliwe katika njia ya kheri. Biikhtilafi lhummati dhamani walawqati anna tawilaha kad yakuna maratan lafdhi lismi, na ndo maana mara nyingi sana mtu huyu ambaye anaota ndoto hizi lafdhi lismi, ndoto zake zote zitakuja na majina ya vile vitu ambavyo anavyoviota. Atakuwa kwa mfano anaota sana nyumba nzuri, sawa, yupo katika nyumba nzuri, yupo katika labda boti nzuri, yupo katika labda benki nzuri anatoa pesa, yupo katika maeneo ambayo ya kifahari kabisa. Lafdhul ismi, yale maeneo yanakuwa yanaonesha majina hasa kwamba yupo katika maeneo maalum kabisa. Wa marata an maanahu wa sidqihi wa marata min kitabillahi taala, basi ajue yote mambo mazuri anayooneshwa ndani ya usingizi, na yeye ni fukara maskini, basi min kitabillahi taala, yameandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Anamuonesha utajiri, anamuonesha mali, anamuonesha baraka ambazo zitakavyokuja mbele katika maisha yake. Tukumbuke kwamba huyu ni maskini, lakini anaota hivi, basi mbele kuna baraka kabisa min kitabillahi taala, Mwenyezi Mungu amemwandalia mtu huyu. Wa marata min alhadithi, yeye lakini ataona hivi ni kama hadithi tu zisizo sadikika, Kiswahili cha kawaida. Yeye anaona mimi haiwezekani kufikia malengo haya kwa sababu mimi bado ni fukara. Lakini wewe nakwambia, ambaye unaota ndoto hizi, kwamba umaskini unakwenda kuuacha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ndoto hizi. Wa min almithali thairi min albaiti almashhuri, wakati mwingine anaweza kuona mtu huyu yupo katika nyumba zile baiti almashhuri, maana yake imekusudiwa zile nyumba zinazojulikana, kwa mfano Ikulu. Anaweza kuota yuko Ikulu kaitwa na rais, anaweza kuota yupo katika labda anazungumza na mawaziri, anaweza kuona labda yupo katika sehemu, lakini baiti al-mashhuri, nyumba inajulikana labda kwa watu wenye mali kabisa, matajiri ambao wanafahamika. Baiti al-mashhuri imekuwa hapa kwamba yupo katika maeneo mashuhuri kabisa ambayo yanafahamika. Wa adabati adhkara kabla al-usuli amthalaha min ta'wili liirshadi biha ila sabili, basi zile njia ambazo anazoziona katika ndoto, anaona amebarikiwa ndotoni. Ziyadati ila sabili alkhairi ni moja katika njia ya heri, liirshadati biha alhuda, kumuonesha yeye huyu mtu maskini kwamba biirshadati alhuda, kwamba atafanikiwa mbele ya maisha. Na mara nyingi ndoto hii huota mtu ambaye hana kazi labda tueleze wazi, mtu ambaye hana kazi, mtu ambaye hata kama ana kazi ina mikosi ndani yake, mtu ambaye labda yupo anahangaika kutafuta maisha lakini bado hajafanikiwa, lakini anaota ndoto hizi sana katika usingizi wake, basi wallahi alazim huyu Kuna vitu anatakiwa afanyiwe haraka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, asikae, kwa sababu elimu za ndoto hizi zina maana pana, na sharti lazima umpate mtabibu ambaye anajua ulumi hizi za ndoto na kutafsiri, aweze kukuweka sawa, huenda ukapata faraja. Na ndio maana katika ndoto ikawekwa alhakim, yule anayetoa hukumu ya ile ndoto aweze kumwekea sawa biidhnillahi jalla waala. Fatahammala al dairati lafdhi karrajuli yusamma alfadl. Mara nyingi sana mtu huyu ambaye anaota ndani ya usingizi wake amebarikiwa na amepata labda uwezo mwingi wa mali, alfadail, hizi ni fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa tayari amemwekea katika njia ile ambayo ipo katika njia ya utafutaji. Ala alwazni, anawekewa wazni. Wazni manake anawekewa ile mali katika wazni yake, yani katika sehemu yake maalumu. Wala man yualiju almizani walazni kasaibi almaruri wasafiyata wa rubbama dallat ala tawakkal alkashfi lilhakam. Mara nyingi sana vitu vingi atakavyoota ndani ya ndoto atavishika kwa mikono yake. Akiota dola ataishika kwa mikono yake, akiota paundi ataishika kwa mikono yake, akiota dinari ataishika kwa mikono yake, akiota Tanzania shilingi ataishika kwa mikono yake, akiota Kenya shilingi ataishika kwa mikono yake. Lilhakam alaiha auratan nasi, hata kama kuna watu walikuwa wanazitaka zile mali ndani ya ndoto, wanazigombania, ziko pale na wao wameziona, lakini watu wote watazikosa, atazipata yeye. Basi wallahi alazim, kuna baraka kubwa sana. Ewe ndugu yangu Muislam na usiyekuwa Muislam ambaye unaota ndoto hizi, basi ujue umasikini unakwenda kuuacha kabisa. Yani wewe unapata fadhila kubwa na kuna utajiri mbele ya maisha yako unakuja, lakini sharti kama ninavyosema, lazima uweze kujua njia, utafanya dua gani, utafanya adhkari gani, utafanya mwenendo gani, je, utafanya yani, kuna vitu unatakiwa upate maelezo, na ndio maana tukasema unitafute katika njia yangu ya WhatsApp tuweze kujua jinsi gani kukusaidia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Warubama dallat ala alqasari walghaslu wa jawana shuuri. Mara nyingi sana mtu mwenye na ni maskini, dallat ala alqasri wa jawari shuuri wa jawari shuuri walghaslu, lazima akoshwe. Lazima, nikisema kukoshwa, muotaji wa ndoto hizi ambazo zitampa utajiri baadaye umaskini atauacha. Dallat ala alghasl walwazni shuuri, lazima akoshwe. Kukoshwa si kama yachukuliwe maji labda utiwe ukoshwe ufanyiwe dua kwamba labda hivi, alghaslu liruyati, kukoshwa katika ndoto ni kule namna gani? Takuonesha namna ya kwanza, nasema wa kullu man yusallimu humumu nnas ala yadayhi, kwa sababu watu wengi humumu nnas ala yadayhi, watu wengi watakuwa hawataki afanikiwe kupitia mikono yake. Kwa hiyo ghaslu manake ni kule kumkinga na ule uadui na kuzikinga zile ndoto zake anazoziota ziweze kuwa za kweli, kwa sababu maadui hawataki kwamba aote vile. Kwa mfano adui mmoja ni shetani. Shetani ukiota wewe majumba, ukiota wewe mambo ya kifahari, ukiota wewe mali kila siku, ukiota unafanya ibada, huwa hapendi. Kwa hiyo atakuja katika ndoto zako kukujaribu katika njia mbalimbali. Lakini kuna wanadamu wengine wachawi ambao akikuona tu anajua wewe una mafanikio, na mafanikio yako yanakuja katika namna mbili. Usiku unaota mambo mazuri, unaota malulu, unaota madhahabu, unaota mapesa, unaota pesa ziko ardhini, unaota vitu tofauti. Kwa hiyo yule shetani wa kibinadamu na adui wa kijini wakikutana pamoja, wanaweza wakakufunga wewe, ikawa huoti tena ndoto hizi za baraka, ukawa unaota ndoto nyingine. Pale tukasema huyu wala alkashfi ala yadaihi, kwamba lazima kuna mikono ya wanadamu wabaya ambao wanajaribu kuingilia mifumo ya maisha yake katika mitihani mbalimbali. Walmuluku alqadimati min albadani, hawataki umiliki. Muluku alqadima, umiliki yale mambo katika mikono yako. Walbadani lianna yuabiru ani ruya, kwa sababu ile ndoto zako au ndoto unazoziota yuabiru ruya, zinakupa bishara. Almanqulati fil manami, kila siku zinakuja katika usingizi kukuonesha kwamba wewe ni mtu wa aina gani, wewe ni mtu Wa aina gani? Yani kuna mtu anaoteshwa ndani ya ndoto kwamba huyu ni mtu wa aina gani, huyu ana baraka gani, huyu yuko vipi, huyu ataishi vipi, kwa sababu ni moja katika bishara mbalimbali. Fayakhabara bima yuathatha alaihi, kwa hiyo upate habari katika lile unaloliota, mimman ada fi naumi, katika usingizi wako, abidatan laka fi lqadai llahi, kwamba yote unayoota yale alqadau lillahi, kwamba Mwenyezi Mungu ayakidhi yaweze kuwa ya kweli, uyamiliki, kwa sababu ni mambo ambayo kwa usingizi unaona si ya kawaida. Kwa hiyo kumiliki Range Rover utaona ndani ya ndoto ni kweli, lakini kwa kawaida maisha yako pengine ni maskini, huna uwezo. Kumiliki kazi nzuri ukafanikiwa kwenye ndoto utaona ni nzuri, lakini kwa hali ya maisha yako ni mbovu kabisa, huna uchumi, utaona si jambo la kawaida. Lakini anasema lianna alqadai llahu nala, yote yanatimia, yote haya uliyoyaota anafanya nini? Yanatimia. Talibu lilmi alqurani wa hafdhahu, lazima apatikane mtu ambaye anajua mambo ya Qurani na mambo ambayo ataweza kukusababishia ukaweza kupata hiyo. Wa mulukun dhu sani'i, na mali zako zote ambazo unazoziota dhu sani'i zinaweza ukazipata. Yuallafa alhuquqi walhakami, lazima ziwe za kweli na ule ukweli utatimia, kwa sababu yule alhakam, yule mfasiri atakuwa amekufasiria ala alistiqama, kwa yale mambo yatakayotangulia mbele ya maisha yako. Angalia wewe maskini, leo nazungumza na wewe fukara, nazungumza na wewe ambaye huna kazi, nazungumza na wewe ambaye una mitihani maskini, unakwenda kutoka katika umaskini kupitia ndoto hizi, lakini sharti lazima upate mtu ambaye akae na wewe, mtaalamu, mjuzi, anajua ndoto nini, anajua uabiri nini, akakuweka sawa, ili mradi biidhnillahi jalla waala uweze kwenda na wakati, na ukaweza kufanikiwa katika mambo ambayo umeyaota. Wa huwa fil asli salih li ismihi dallat ala kulli man tajri alkhairat. Allahu akbar. Na akasema mtu huyu dallat ala kulli ma yuhabbilu alkhairati, lazima atakuwa anaota vitu vya kheri vitupu. Huoti wewe mashetani mashetani, kama unaota siku moja tu, lakini dallat alayhi kulli man yajri min alkhairati, utakuwa unapenda kuona vitu vya kheri vingi. Yani huyu ni maskini lakini anaota vitu vya kheri vingi, mara kaota kakamata dola, kakamata paundi, kafanikiwa. Dallat ala alkhairi, vitu vingi vya kheri. Ala yadaihi, amevikamata mikononi mwake, fi dini wa dunia, katika dini yake na dunia. Yani anaona duniani amekamata mali nyingi usingizini, lakini amekuwa tajiri usingizini, amekuwa ameposti mambo magari kabisa watu, lakini usingizini katika njia mbalimbali. Dallat alayhi dunia, katika usingizi wake amemiliki mali nyingi sana. Walhakami walqimmati alkathiri wasadaqa, anajiona sasa yeye ndani ya ile ndoto yake anatoa sadaka. Yani yeye amekuwa tajiri, lakini ule utajiri wake amekuwa ni mtu wa dini sana. Anajiona amekwenda sehemu kuna mayatima anatoa sadaka, au anajiona kaenda sehemu labda kuna sehemu kuna shida msikiti, anatoa sadaka, yeye ndo tajiri. Lakini tukumbuke yupo ndotoni huyu, lakini anaota hivi anafanya mambo ya kheri, mambo ya sadaka yale, basi ajue umaskini unakwenda kumtoka mtu huyu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisharti kama ninavyosema, ajue jinsi gani ya kuweza kufanya na kujua. Waliqsabati alhiyad wash'abi walbanai walbitari wa amthalahum, na hata Mungu atambariki watoto waliokuwa bora kabisa, watoto wa kiume, watoto wa kike, sawa, atafanikiwa katika hilo. Wa annahu waqfu ila jabiri dari nazala bihi qasatan asabahu, na kila jambo ambalo limekuwa gumu kwake, yani kama kuna jambo ambalo ni gumu kwake katika maisha, kwa mfano labda hajaolewa, kwa mfano labda hajapata uzazi, kwa mfano labda usiku anapata matatizo ya mashetani mengine, lakini wallahi alazim, ikiwa anaota ndoto hizi, basi mukhtalafina liman raa yabaa shay'an yash'uru lahu, basi kuna vitu vitamsababishia huyu aweze kufunguka. Yani wewe unaweza kufanya nini? Kufunguka katika njia mbalimbali. Mihtaju lianna al-insan, sababu mwanadamu la yabii illa alwaqti darabtuhu, hawezi kujua muda gani wa kufunguka mpaka afunguliwe. Yani kuna vitu katika ndoto lazima, ndio maana tukasema katika ndoto kuna miftahu ruya, kuna funguo za kufungua ndoto. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, ewe ambaye unaota ndoto hizi kwa ujumla na bado wewe ni fukara, basi njia ya kukutoa katika umaskini ziko hapa, ni njia kubwa kabisa. Nitafute Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Magogo Matatu, au kama uko duniani huko basi nitumie WhatsApp, niambie shekhe, wallahi shekhe, mimi nataka unifungue, nitumie shekhe, nifungue hayo unayosema mimi Ndo nikiangalia hali yangu dhaifu, au shekhe, mimi naota sana hivyo, nina mali kidogo, lakini bado sijafikia malengo, nataka nitoke katika umaskini. Nitakwambia dua gani, njia gani ufanye biidhnillahi jalla waala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.